Are human too. And prisoners need help too. There are many people who are inside here who may never have broken the law.
Wakati huo huo, serikali imesema kuwa imefurahishwa na kuachiliwa kwa viongozi hao wa KMPDU. Katika taarifa ambayo tumeipata hivi sasa kutoka kwa msemaji wa serikali Eric Kiraithe, amesema serikali inangojea kwa hamu mazungumzo na ina matumaini kuwa mwafaka utapatikana. Lakini katika taarifa ya mapema hii leo, mahakama ya rufaa iliamuru kuachiliwa huru kwa viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya madaktari KMPDU ambao walihukumiwa kifungo cha mwezi mmoja Jumatatu kwa kukosa kutii agizo la mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyikazi na waajiri wao. Nick Wambua alifuatilia matukio hayo na sasa anaarifu.
And we are hopeful that this time the negotiations are going to be fruitful.
Mahakama ya rufaa mapema leo imebatilisha uamuzi wake Jaji Wasilwa kwamba madaktari 7 waliofungwa waweze kuachiliwa. Aidha, mahakama hiyo imetoa makataa ya siku 7 kwa madaktari kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya, na iwapo hawatakubaliana basi waweze kutoa ripoti.
I thank the courts for releasing our generals because for sure, let me assure you, the branch secretaries were second in line. If you were taken to the negotiation table, kama wanafikiria kina Oluga ni hardliners, sisi ni fire.
And on the day the CBA 7 were thrown into jail, I have never felt so much pain.
Madaktari hao walifanya mkutano hapa katika bustani ya Uhuru Park kuwapokea madaktari hao almaarufu the CBA 7. Wakati huo huo, viongozi upinzani walipata fursa ya kuungana na madaktari na pia kupata fursa ya kuwazungumzia.
Can you imagine how many of our people are dying? This is what I'm saying, we must all pray that God gives all of us hearts of flesh and not hearts of stone.
NYS, Eurobond, Ministry of Health itself. There is more than enough money to pay the doctors what they are demanding.
We live in a country where a person with very little education earns more money than doctors.
Ni nafasi nyingine ambayo sasa madaktari wamepata ili kuweza kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya baada ya mazungumzo ya awali kugonga mwamba.
Doctors want to make sure that when they are in those hospitals to treat our brothers, sisters, mothers, fathers, grandfathers, they are in a position to do it without constraints.
The only thing we can allow you to talk about is a comma, a full stop, underlining, punctuation mark, and putting in capital letters something like immediately pay doctors.